Nataka nianze na duka kubwa hivi fulani hivi amazing. Sasa hiyo duka una ndugu hivi ilikuwaje? Yani inakuwaje? Yani na yani unajua mimi nilikuwa najua nitakuta ofisi fulani, yani the way wewe ulivyokuwa. Hivi ni wewe kweli? Nakuta unauza nguo. Inaumiza ndugu yangu. Sababu sikutarajia kwamba eti nitakuja kuwa kuuza nguo. Nitakuwa mnafiki. Nitakuwa mnafiki. Mimi nimeanza biashara bado niko form 2. Nikitoka shule ile jioni napitia nguo, nauza, napitia nguo hivi hivi. Yaani cha kwanza nachoweza kumshauri mtu apambane, hiyo elimu yake iweke pembeni, asijiangalie na diploma, asijiangalie na degree, asijiangalie. Yani wengi wamefeli kwa kuangalia elimu yao. Da, yani mimi da na elimu yangu hii niingie mtaani nitembeze nguo.
Bwana, hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na leo nina exclusive interview. Kikubwa ambacho pengine naweza kukuuliza wewe msomi ambaye uliosoma na baadaye ukahangaika kutafuta ajira ukakosa kabisa kuajiriwa pengine serikalini ama sekta binafsi, unaweza kufanyeje? Leo nakukutanisha na Mtanzania kijana ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma ambaye yeye amejikita katika uuzaji wa mitumba baada ya kukosa ajira kwa muda mrefu zaidi ya miaka miwili akisota kuajiriwa serikalini. Kijana huyu ni msomi ambaye amesoma katika chuo cha ualimu, lakini pia ni msomi ambaye alisoma chuo cha uhasibu wa fedha TIA, lakini baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na kukosa ajira serikalini, na akaamua kujiingiza katika biashara za kuwa winga wa kuuza mitumba hapa mkoani Kigoma. Amewezaje kuchukua fursa hii na kuweza kuhangaika kupita mitaani kwa ajili ya kuweza kutafuta chochote kitu baada ya kukosa ajira serikalini? Kikubwa ambacho anasema, alivyohangaika kwa muda mrefu baada na kukosa ajira, aliamua kuweka vyeti vyake ndani na kuweka nguvu zake zaidi kwenye upambanaji wa kutafuta. Ungana na mimi kwenye hii exclusive interview ya kijana msomi ambaye aliamua kuacha vyeti vyake ndani baada ya kuhangaika kwa muda mrefu kutafuta ajira na kukosa kabisa. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa AyoTV na millardayo.com. Wewe kama kijana pengine una jambo kubwa la kujifunza kupitia hii exclusive interview kwenye AyoTV na millardayo.com. Bana brother, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Watanzania wakufahamu majina yako, pengine umri wako na makazi yako hasa ni wapi?
Kwa majina naitwa John Naston Bayege alimaarufu kama Ticha Bayege. Kwa hapa Kigoma mjini napatikana hasa eneo la kwa Mchaga. Ukifika kwa Mchaga ukiulizia tu Ticha Bayege. Na pia kwa sababu Ticha Bayege wanafunzi wengi nimewafundisha, wengi walikuwa wananifuata kule nyumbani jeshini, eneo moja la Vamia nimefundisha sana, maeneo mengine nimefundisha Blazers, nimefundisha pale Muungano, na wanafunzi wengine nawafuataga ambao wanakuwa na oda maalum. Kwa mfano mtu mwenye kwa na shida ya mtoto amekuja likizo, nafundisha masomo ya sayansi, physics, math, kemia, jiografia. Hayo nadili nayo sana hasa kwenye hesabu.
Na umri wako?
Umri wangu kwa sasa na miaka 35. Ndio.
Sawa. Hebu tupitishe kidogo, tunaona umesoma. Unaweza kuwaeleza Watanzania umesomea nini na mchakato pengine wa ajira ulikuwaje mpaka ukakata tamaa kuajiriwa serikalini na sekta binafsi ukaamua sasa kujiajiri kwenye mambo mengine haya ya kuwa winga. Winga ni neno sahihi ambalo wanawaita kwanza?
Winga, yani ukizungumzia winga ni mtu wa kati. Yani kwa lugha nyingine si kusema winga ni yule mtu anachukua vitu ambavyo yani yupo kati ya bosi na mteja. Yani yeye ndio anaunganisha. Yani ukitaka kitu kizuri lazima upite kwa winga. Bila kupita kwa winga huo ni uongo.
Sawa, tupitishe kidogo kuhusiana na harakati za kusoma kwako na pengine kukosa ajira na kuamua sasa ujiajiri hivi.
Kwa elimu yangu nimesoma Kaulananga. Wengi wananifahamu. Ukiulizia mkali wa hesabu Kigoma hauwezi ukaacha kunitaja. Najua wapo wengi lakini huwezi kukosa kunitaja. Na kuonesha hilo nilichaguliwa moja kwa moja chuo cha uhasibu TIA Singida kutokana na marks zangu za hesabu exact moja kwa moja. Nilisoma pale TIA ingawa sikufanikiwa kumaliza kutokana na mambo ya ada, school fees ilikuwa changamoto.
Nikaishia njiani, nikaamua kushauriwa na baadhi ya malecturer wa pale ujiunge na ualimu. Nikaamua kujiunga na chuo cha ualimu Rukwa TTC toka 2013 mpaka 2015 nikahitimu. Na hata pale nilikuwa mimi ndio mwenyekiti wa klabu ya hesabu. Na nilikuwa nafundisha baadhi ya wanachuo wenzangu, na ukiwauliza wanafahamu. Yaani wengi walikuwa wananiita dokta kwa sababu ya hesabu. Yaani kwenye swala la hesabu mimi ni mtu mwingine. Nashukuru Mungu katika hicho, sababu ni kipaji, siwezi kujitapa ila nashukuru Mungu.
Okay, sawa. Baada ya kuhitimu sasa mchakato ule wa kupata ajira ilikuwaje na unafundisha masomo gani hasa?
Nilimaliza nikaendelea na utaratibu wangu, nimefundisha pale nyumbani wanafunzi wa Karmeli, wanafunzi wa shule nyingi za Kigoma mjini mbalimbali wanafahamu. Walikuwa kama tuition.
Unafundisha kama tuition.
Tuition nilianzia Blazers na nikawa nafundisha nyumbani. Nikatoka hapo kuna wanafunzi wengine nawafuata ambao au tunakubaliana na kufuatia mtoto nakuwa namfuata kama ni asubuhi na jioni, tunakubaliana, tunapanga muda, ila masomo naofundisha ni physics, maths, kemia. Hayo ndio nipo nayo sana, hasa kwenye hesabu.
Okay, sawa. Na pale chuoni ulichukua degree ama ulichukua kiwango chake cha elimu?
Certificate. Yeah.
Okay, sawa. Na baada ya hapo kutaka kuendelea ukaamua sasa pengine urudi mtaani ili uweze kutafuta ajira ama ajira kutafuta kabisa kuapply katika sekta binafsi ama serikali.
Nilituma sana serikalini, nilituma zaidi ya miaka miwili mitatu. Sasa kuna wakati mpaka inakata inachosha. Sasa kipindi natuma nilikuwa kunaendelea kujitafuta. Sababu mimi nimeanza biashara bado niko form 2. Nikitoka shule ile jioni napitia nguo, nauza, napitia nguo hivi hivi. Sasa nilivyoona hata nimemaliza hivi, nikimaliza mambo yangu ya kufundisha naendelea na biashara zangu. Nikishamaliza mambo ya kufundisha naendelea na biashara zangu. Taratibu nikaanza kuingia kwenye biashara. Na shule private tunaenda, ila mshahara yao sio kivile. Yaani ukienda kuomba, unaweza kwenda kuambiwa huyu mwalimu tunaye, tutakulipa 150,000 au 200,000. Sasa ukipiga mahesabu nauli, chai, unaona tu bora tu nijitume mwenyewe. Ambao nikiamua kukaza kwenye biashara hiyo 150,000 200,000 ni hela ambayo ipo tu inapatikana. Na inaweza ikazidi hiyo ukiamua, ukiwa na malengo. Kila kitu kwanza uwe na malengo, kitu gani unachokitafuta. Mimi naamini sana kwenye kutafuta na kuweka. Ndio maana nikaona yani huku naona ni bora zaidi kwenye kupambana kwenye biashara. Ingawa bado nafundisha, sababu kufundisha kwangu mimi naona kama ni talent. Sababu sijaanza kufundisha jana ujuzi, bado nasoma. Waliosoma na mimi Kihezi wananifahamu shule ya msingi, sekondari pia wananifahamu. Sababu mimi nimefundisha muda mrefu kwenye swala la kusaidiana tu, ile ma group discussion nimeyafanya sana. Sasa katika hicho kitu naona kabisa nilikuwa na talent ya kufundisha. Sana ninapenda sana kufundisha.
Ukosaji wa ajira, namna ambavyo ulikuwa unahangaika kutafuta ajira ndio ulikufanya sasa ufocus pengine hasa hasa kwenye hizi harakati zako za kuwa winga ama kuuza vitu kama nguo za mitumba unatembeza.
Of course naweza kusema hivyo sababu naamini kama ule mwaka niliomaliza ningepata ajira, kweli ningefanya biashara, labda ningefungua duka la nguo nikaweka. Lakini kiukweli ukosefu wa ajira umeniongezea maarifa zaidi. Yaani ile elimu yangu imeniongezea. Niliona nitumie elimu yangu kuibadilisha. Sababu mara nyingi mimi nafanya biashara nikiwa smart. Kuna baadhi ya ofisi zingine ukiwa upo lafu ni ngumu kuingia. Elimu yangu pale naishukuru imenisaidia kuwa smart. Sababu unapokuwa mwalimu kuna somo linaitwa haiba. Yaani haiba ni muonekano wako, uvaaji wako. Kuna eneo ukiingia upo smart, hata ukimpelekea mtu nguo za ofisini, da of course anasema yeye. Na pia elimu imenisaidia sana kwenye kujua aina za nguo. Kuna mtu anajua huyu hapa lazima atavaa shati, atavaa Lacoste, atavaa nguo smart, atavaa cadet. Huyu ni kijana, nimtafutie jeans ambayo imechanika chanika, nimtafutie pensi. Sababu kama utambui hilo, unaweza ukachukua nguo za jeans za kuchanika ukapeleka ofisini, Mtu abaki anakushangaa kwamba hizo nguo aina zangu, sababu unakuwa una elimu. Lakini kama kwa elimu yangu mimi nashukuru Mungu imenisaidia kujua nguo za ofisini za namna hii, hawa ni wa vijana wa kisasa, niwaletee nguo namna hii, hiyo imeniongezea sana. Siwezi kuidharau elimu, ila elimu imenisaidia na imenitia hasira kukosa ajira, mimi kutafuta zaidi, kupambana zaidi kwenye biashara ili kuweza kufikia malengo yangu.
Wateja wako ni watu wa namna gani pengine, na huwa unawafuata ama unatembeza sasa barabarani tofauti labda na kipindi cha nyuma na sasa hivi, au sasa hivi unawafuata maofisini au unamfuata mmoja mmoja ama unatembeza kama zamani?
Nilianza kutembeza, cha kwanza. Cha pili, namshukuru Mungu kama nimeingia pale ofisini Sosodefu, hiyo ni saluni ya bro ambayo tumekutana tu mtaani, sio kuzaliwa. Ni ile ana moyo tu wa huruma, akaona dogo kaa hapa pamoja na blaza Asumani pale ni kinyozi. Baada kaa hapa nikaanza kuuza. Sasa kuuza pale nabadilishana namba na watu. Nashukuru kwanza mitandao hasa hii WhatsApp imenisaidia sana. Nimekuwa na namba za simu za wengi, nikaanza online. Online imenisaidia sana kuuza, nisiwe mnafiki. Mtu akiwa ofisini anaona hii nguo dogo inanenea hii, niwekee au niletee, nachukua boda au bajaji chap. Kuna watu ambao wanakuja kunyoa pale saruni, tu naomba namba yako ya simu, anasafiri kama ni wa mikoani kaja kwa ajili tu ya shughuli zake, dogo inanifaa hiyo, hebu itume. Naenda kwenye mabasi ya adventure au sehemu fulani kwa ajili ya usafiri, natuma mzigo unaenda. Sasa kwa namna hiyo imejikuta nachanganya, kwa wakati mwingine natembea, kwa wakati mwingine natumia online. Lakini online imenisaidia sana sababu nakutana na watu, kuna mtu yuko mbali hana muda, yuko mbali, kama zinanenea niwekee pembeni, nitakuja kuchukua baadaye. Inakuwa kama hivyo.
Na faida zake zikoje, namna ambavyo pengine unapambana, unajua unanunua kwa mtu, ukishanunua kwa mtu na kuna pesa ambazo unampa wewe, unapata faida kiasi gani? Ama inakuwaga ngumu ukichukua nguo zote pia kutoka, unapata hasara pia?
Kwanza hapo nikusaidie kitu. Tunaona pale tumetoka sokoni. Sokoni jinsi soko lilivyo, ambacho naweza nikashauri watu hasa vijana kama sisi, uaminifu. Pale nimechukua pensi, kulikuwa kuna deni la nyuma nalipa. Sisi sokoni sio mtaji. Mara nyingi ni uaminifu wako. Mtu anakupa mzigo kauze. Sasa mimi katika nikipewa mzigo kauze, hapo ndio natumia fursa. Kama na kamtaji kangu ka 200,000 kangu au 300,000, 400,000, 500,000. Napochukua nguo, kuna watu wengine ni wafanyakazi, lazima uwakope. Sasa huwezi kumwambia yule bosi asubiri mpaka mwisho wa mwezi. Nachukua ile hela yangu ya ndani naenda kumlipa yule jamaa. Nikishamlipa yule bosi wangu kule sokoni, nabaki namsubiri huyu ambaye nimempa mpaka ule mwisho wa mwezi. Yaani hapo inaonyesha kwamba kwanza uwe na mtaji. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wewe uaminifu. Yaani uaminifu pale sokoni unapewa ukauze, alafu baadaye utaleta hela. Unapokuwa ni mwaminifu ndivyo unavyozidi kupewa kazi zako. Sasa kwa mimi naweza nikawashauri vijana, cha kwanza ni uaminifu. Sio kama ni wote wanakopa, kuna wengine wanatoa keshi. Wakishatoa keshi unafika unalipa unamaliza, na zingine nguo zikibaki unarejesha sokoni, maisha mengine yanaendelea. Sio kama tu ukichukua lazima eti zote uuze. Unachukua nguo unaenda kupambana, zinazobaki unarudisha sokoni, maisha mengine mradi urudishe ndani ya muda mwafaka. Baada ya hapo, kama unajua unabaki nayo, unajua sasa hii hela ninayo, unaenda kule kwa bosi, una clear, unamlipa bosi, unabaki unamsikilizia jamaa uliyempa mzigo wako, na maisha mengine yanaendelea. Ila 9 10, uaminifu ni kitu muhimu sana, kwa sababu si wengine kama nilivyokuambia tushakosa hadi ada za kutumalizia huko. Sasa unapokuwa unarudi huko, yani lazima uwe kidogo mwaminifu, sababu unakutana na watu wengi.
Na kwa siku huwa unalala chini ya kiwango, yani unajua hapa kabisa siwezi kukosa kiasi cha kadhaa kwenye mauzo yangu ya siku, yani siku moja.
30,000 hiyo ni faida, ushatoa hela ya bosi. Sababu hapo unaangalia ya kwako 30 20 ni hela ambayo unalala nayo. Sasa tukipiga hesabu 20 kama unalala nayo kwa mwezi ni 600,000. Hakuna shule ambayo unaweza ukaenda ukalipwa 600,000, hicho kitu hakuna. Ndio maana unaona nazidi kwenye ualimu, nazidi, yani unazidi kufifia kuajiriwa. Sababu 20,000 15, yani hiyo ni hela yako umebaki nayo, ushamalizana na bosi, yani bosi huwasiliani naye. Sasa kama unaweza kubakia na 20,000 au 15 au 30, sio kama kila siku itakuwa hivyo, lakini ya chini kabisa ni 10,000. Sasa 10,000 ni maximum ya tufanye ni 300,000 kwa mwezi. Sasa ukiwa na wastani wa kubakia na hiyo hela kila siku, sasa ni ngumu kumtoa mtu huku.
Ndio maana naona bado naendelea huku. Naona at least Mungu
Kwa hiyo kuajiriwa pengine hautamani tena kwa sasa hivi?
siwezi kusema sitamani, ila ikitokea mtu ananilipa vizuri,
Mshahara kama kiwango cha kiasi gani kwa mwezi ambacho unawishi ukiona hii bana, hata wale wanachuo tunaona bana, mimi chini ya milioni 1 siwezi kufanya kazi. Wewe chini ya labda shilingi ngapi huwezi kufanya kazi au kuajiriwa kabisa kwenye hii sekta ya elimu, kama kufundisha kwenye shule ukaachana na huu uwinga au kuuza nguo mtaani?
Kwenye swala la mshahara hapo siwezi kumpangia kwa sababu ya kitu hicho kimoja. Tunaangalia muda. Unaweza ukaenda shule unaambiwa toka asubuhi hadi jioni. Sasa hapo unakuwa umenibana siku nzima, umenibana. Lakini mimi unavyonipa kama vipindi vyangu, kwa mfano nikupe mfano ulio hai, pale Brothers tunafundisha kwa vipindi. Pale unafundisha kwa kipindi, kipindi ukikiisha kipindi chako unakuwa free, unatembea zako. Mimi mtu akinichukua vipindi vyangu vinaisha, naachana na mimi, naenda na biashara zangu. Mimi tunakubaliana tu. Ndio maana nasema siwezi kuweka kiwango hiki, inategemeana na yeye jinsi anavyonibana mimi. Yaani akinipa uhuru ambao nikishamaliza mambo yangu natembea, tunakaa chini tunaelewana, maisha mengine yanaenda. Lakini ukinibana da inakuwa ni ngumu sana.
Kwa sasa hivi ni miaka mingapi ukifanya kazi hii ya kuuza nguo na tembeza?
Biashara ya mtumba nimeanza muda mrefu bro. Brother, bado soko la Mwanga ambalo lilibomolewa ilikuwa 2006 hiyo ndio mimi nimeanza biashara ya mtumba. Na nimeanza mtumba kwa sababu nilikuwa nikivaa kitu mtu anasema nimekielewa niuzie. Yaani kama nikivaa nguo mtu niuzie ile mtaani. Yaani kajikuta yani nguo nauza hadi mpaka tukawa tunagombana na bimdashi ile mtu anataka kuchukulia nyota sijui nini. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mpaka najikuta hivi toka 2006 mpaka leo 2024, miaka kama vile 18, miaka 18 umri wa mtu. Miaka 18 nimesha.
Miaka 18 kwenye kazi ya kuuza nguo hizo za mitumba, mafanikio yake unaweza kuyazungumzaje? Yaani ambacho umefaidika kupitia kazi hii na wewe kabisa unasema hapa safi kabisa kuliko hata ajira hizi ambazo unalalamikia mshahara mdogo.
Mafanikio ni makubwa, ingawa bado na vitu vingine sio vya kusema, sababu tunasema usiongee sana, na vitendo vitasema. Subiri muda ufike tu, maadamu bado uko hapa Kigoma, ipo siku utasema ndio maana alisema yule teacher Baege. Yaani naamini mafanikio ni makubwa. Tukianza kuongea mtu anasema da hivi na hivi, ila mimi naamini mafanikio ni makubwa. Yaani kwenye biashara ukiwa serious, tuna system moja tunasema mteja atongozwi. Yaani ukileta mapenzi kwenye biashara ufiki. Kama nilivyokuwa nakwambia, kwa sababu mali zile za watu unapewa. Unaweza ukajikuta na hela nyingi, ukajua zote ni zako. Unaweza shangaa kwa siku ukauza laki, laki na nusu. Elewa ya kwako pale unabakia nayo ni 15 au 20. Iliyobakia mrudishie bosi, maisha mengine yaendelee. Sasa kitu kama hicho kwangu ni mafanikio. Alafu tena nimekutana na watu wengi sana. Kuna hospitali, kuna maofisi, kuna sehemu mimi kwa sababu ya kumuuzia watu nguo, nikifika pale huduma yangu na yaani nahudumiwa, napewa care nzuri, nisiwe mnafiki, tofauti na mwanzo. Yaani ile care nayopewa ni nzuri sana, sababu mtu umemkopa nguo na da mpaka huyo dogo amenistili hapa, nimeweza kuenda sehemu fulani, yaani ameniachia mwezi mzima mpaka nakuja kumlipa. Sasa hiyo yeye mwenyewe hata ukiwa na tatizo lako da anakusaidia kiukweli. Nashukuru Mungu nimekutanisha na watu mbalimbali ambao wamenisaidia mengi nikiwa na matatizo ya namna moja namna nyingine kutokana na biashara yangu ya nguo.
Na una familia, una mke, umeoa
Na familia ninayo, inategemea kazi hii.
na inategemea kazi hii. Wangapi nao?
Watoto ninao mapacha wawili. Ndio.
Nini ambacho unaweza kumshauri kijana ambaye amemaliza chuo, pengine amekaa miaka miwili yuko nyumbani hajaajiriwa kabisa na ana mpango pengine anawishi aajiriwe lakini hajapata fursa hiyo? Unaweza kumshauri nini ili pengine aondokane na hizi shida ndogo ndogo au ajikite kwenye biashara au hana hata mtaji wowote ule ambao unaweza kumshauri nini hasa?
Kijana ambaye ananisikiliza, kama umemaliza chuo, umemaliza diploma, umemaliza nini, cha kwanza elimu yako iweke pembeni. Kwanza elimu iweke pembeni. Mfano mdogo naweza nikakupa, mimi nishakutana na washikaji zangu, yaani kuna mtu nikutana naye ananiambia Sole, nakufananisha, unanifananisha nani? Nakufananisha na jamaa mmoja John Baege au Baege.
Unifananisha kwa kiaje? Da, alikuwa jamaa ametuongozea toka form 1 mpaka form 4. Sasa hivi ni wewe kweli? Nakuta unauza nguo. Unaambia ndio. Da, hivi ilikuwaje? Yani inakuwaje? Yani na yani unajua mimi nilikuwa najua nitakuta ofisi fulani, yani the way wewe ulivyokuwa. Cha kwanza mimi nilijua malengo yangu. Ndio maana nikaamua kwanza kupambana. Ningeendelea kushikilia vyeti viko ndani. Vyeti vyangu vipo ndani. Nikiendelea ningeangalia elimu yangu mimi nisingekuwa bado niko hapa, ningekuwa bado nakaa nyumbani. Mimi leo napanga. Ningekuwa bado niko nyumbani. Cha kwanza hiyo elimu yako ulionayo wewe iache. Hiyo elimu iache. Pambana kwanza ufikie malengo yako. Na utumie elimu yako ile kuongeza baadhi ya vitu. Usione aibu kama kitu kinakuingiza hela. Leo hii utatoka jasho ili bado upate hela kwenda kununua perfume, utanukia. Ugumu wa dili ni ugeni. Kweli mwanzo ni ngumu. Ni ngumu watu kukuamini, ila taratibu utafika, taratibu, sababu ugumu wa dili ni ugeni. Utapokuwa mwenyeji kila kitu kitakuwa clear. Yaani cha kwanza nachoweza kumshauri mtu apambane, hiyo elimu yake aiweke pembeni, asijiangalie na diploma, asijiangalie na degree, asijiangalie. Yani wengi wamefeli kwa kuangalia elimu yao. Da, yani mimi da na elimu yangu hii niingie mtaani nitembeze nguo, nataka nianze na duka kubwa hivi fulani hivi amazing. Sasa hiyo duka una ndugu wakukupa hiyo hela, una mtaji, hapo ndio inakuwa nini kipengele. Yaani kwanza anza na hicho kidogo ulichonacho, na pili kubali. Kuna watu naona wanaanza kabisa, naanza na mambo ya kuenda kumwaga zege, apata hata 10,000 ya kuingilia sokoni akapambane. Mimi nashukuru Mungu, siwezi kusema kama nilianza na mtaji, uaminifu wangu sokoni tu, ile mtu chukua nguo kauze ulete hela, hilo ndio linibeba. Siwezi kuwa mnafiki kwamba eti nilianza na kiasi kadhaa, uongo. Yaani mimi uaminifu ndio ulinisaidia. Mtu chukua hivi, ingawa kuna changamoto kweli, tunakaa tunachelewesha hela za mabosi, mabosi wanakasirika, sababu hapo tu watu tunawakopa wanashindwa kutulipa kwa wakati, una mtaji wa kumrudishia hela bosi, mnagombana naye. Hiyo ipo, nisiwe mnafiki. Sio kwamba kila siku nitakuwa alright, Yaani hiyo inatokea, lakini uaminifu ndio umenisaidia.
Kwa sasa hivi una ndoto ya kufungua sasa ofisi yako, ama tutaendelea na kuona uwinga huo ambao unaofanya sokoni? Hauna ndoto sasa ile kabisa bwana, mtu akihitaji nguo anakuja kabisa zimetundikwa dukani kwako ama nini? Au utaendelea tu na biashara yako hii ambayo ushaizoea, watu ambao washakuzoea pia?
Kila kitu anayeniunga mimi nguo biashara yangu anataka kuna sehemu nifike, na ndio lengo lake. Hicho ndio kitu cha kwanza. Na cha pili, moja ya malengo yangu ni kuja kufungua duka. Yaani na duka nitakaloanza nalo la kawaida tu. Sio mpaka eti nitake duka kubwa, duka la kawaida tu. Na ndio moja malengo yangu. Ingawa bado mambo hayajakaa sawa, naendelea kupambana kwa namna moja namna nyingine. Naamini nitafika, changamoto zipo. Na ni moja, yani hiyo ya duka ni muhimu sana sana. Yani kama Mungu akinidondoshea, da, yani hata kesho natamani niwe na duka, nisiwe mnafiki. Yani hata kesho. Sema ndio bado mambo tu hayajakaa sawa, bado tunapambana. Hicho cho kidogo unamrudishia bosi mahitaji yako, mambo mengine mdogo mdogo hivyo hivyo. Sababu bado sijawa na uwezo wa kuja kufungua duka, nitakuwa muongo.
Na cha kumalizia chochote kuhusiana na wapambanaji ambao pengine washakata tamaa, unataka kuwatia moyo, au vijana ambao sasa hivi wako nyumbani tu wamekaa, wanakula ugali wa wazazi, pengine una neno gani ambalo unaweza kuambia ukawatia moyo hata kwa kile ambacho kidogo au mawazo ambayo walionayo kibiashara wanaweza kuyatumia pia kuinuka kiuchumi?
Kama umekaa nyumbani unatumia smartphone na una elimu au utakata tamaa, unajikosea mwenyewe. Yaani na kufananisha tu na maiti ambayo ipo hai. Sababu mimi naamini kupitia hiyo simu yako unaweza ukafanya kitu. Sababu kila mtu amezaliwa na talent. Sio mpaka uje kuwa muuza nguo. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya. Yaani cha msingi narudi pale pale. Elimu yako isikubamba, yani isikuchanganye elimu. Sasa mimi nimesoma ni elimu isikuvuruge.
Yaani nasisitiza elimu isikuvuruge. Kufeli kupo. Mpaka mimi nasimama hapa kweli nishakatishwa tamaa. Kuna ile unampa mtu nguo, akulipia na kuzungusha. Yaani madeni nje yako mengi, sokoni unadaiwa hivi. Yaani nafikia hatua sokoni nakwambia tukupi nguo bado unadaiwa madeni mengi. Sa siwezi kukata tamaa na wala mimi sikushauri wewe ukate tamaa. Amka, pambana, angalia ndoto yako ni kipi. Kuna kitu mimi naamini wewe unacho. Yaani wewe una kitu ambacho wewe unacho tu. Anza nacho hicho kitu kwa namna moja au namna nyingine. Utafika
Kuna moment zozote ambazo huwa unazikumbuka zinakupa machungu kipindi ulisoma, ulikuwa unasoma, labda ile kukosa ada, kupitia mambo magumu, maisha magumu ambayo ukikumbuka huwa inakupa uchungu wa kuendelea kupambana?
sana. Yaani da, mi father ishafariki. Asante. Wapo washikaji zangu tuliopambana nao nawaona wako sehemu nzuri. Da, na nikifikiria nilivyokuwa, yani the way nikirudisha TBT, da, nilivyokuwa kwanza ile namaliza form 4 vyeti sana, nimechukua magamba sana ile sherehe ya form 4. Da, nilosoma nao uhasibu TIA, nilosoma nao walimu. Ah, wakati inaumiza. Inaumiza ndugu yangu. Sababu sikutarajia kwamba eti nitakuja kuwa kuuza nguo, nitakuwa mnafiki. Nitakuwa mnafiki. Ila naamini yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye ana makusudi. Kwa nini ananipitisha njia hii? Sababu kuna wakati mwingine kwenye biashara kuna changamoto hali. Asikwambie mtu. Unampa mtu nguo, unapiga hesabu, baadaye anakuzungusha, baadaye nilikulipa. Tayari yaani kushikana na watu mashati au mtu kukununia, unampigia simu apokee, baadaye anakulipa, anakuambia usinisumbue tena, wewe dogo ni msumbufu. Da. Unapoteza wateja kwenye kudai malipo yako. Sokoni unapigiwa simu unashindwa kupokea, mtu anaona kama vile anataka kumdhulumu. Ni changamoto ambazo zinaniumiza wakati mwingine. Ingawa wapo washikaji wangu wanaonikumbuka, mtu anakutumia hata kukusupport, chukua hata hiyo hela. Of course.
Kwenye umezungumzia masuala ya kupokea vyeti nini kipindi unasoma, tunaweza kusema kuanzia labda form 1 mpaka form 4 ulikuwa unakuwa wa kwanza tu. Ulienda mpaka form 6 ama pia
Nilimaliza form 4, nilikuwa nilipiga form 1 form 4.
ulikuwa unakuwa wa kwanza
Yes. Wakati mwingine wa pili. Yes, so kama eti kuanzia form 1 form 4 wa kwanza wa kwanza kwanza, utakuwa unaongopea watu. Wakati unakuwa wa pili. Yaani short tatu bora mimi nilikuwa sikosi. Ila kuna masomo mimi nimepewa magamba na gamba la hesabu mpaka leo ndani. The best all time at the mathematics. Umenipata hapo jamaa yangu. Afu cha pili ambacho umeniuliza hapo, umesema kwamba nini? Umezungumzia nilivyomaliza form 4 nilichaguliwa moja kwa moja kutokana na maksi zangu za hesabu.
mpaka form 6 ama ulitoka kwenda?
Yaani nilichaguliwa moja kwa moja. Niliweka banda la hesabu. Yaani nilitumiwa barua, mimi sikutumaga maombi ya kwenda uhasibu. Yaani kutokana na maksi zangu za hesabu nilichaguliwa moja kwa moja kwenda chuo cha uhasibu. Na nikapiga hesabu ningeenda advance. Masuala ya ada yalikuwa ni changamoto. Ingawa nilikuwa tayari nishasoma mada za form 6 hesabu, nilikuwa nishasoma logic, algebra 1, algebra 2. Kwa watu waliosoma pia mathematics hizo wanazijua. Nilikuwa nishaanza tuition. Na nikaona hiyo fursa, nikasema niende kusoma uhasibu. Sababu mimi sikutuma maombi ya kusoma uhasibu. Uhasibu walinichagua direct moja kwa moja kutokana na maksi zangu. Ala kumalizia, nawakaribisha, tupo kwa Mchaga. Na pia na vijana wenzangu kama ulivyozungumza pale. Yaani msikate tamaa kwa kuangalia mimi na elimu hii. Anza na hicho ulicho nacho. Mtaani kwako mimi najua tu una talent yoyote, anza nacho hicho hicho. Hebu siku utanishukuru. Yaani ukiangalia elimu au maarufu wako au the way ulivyokuwa nyuma, mimi leo nisingekuwa nauza nguo. Mimi leo nisingeuza kuwa nauza nguo. Ila nashukuru Mungu, elimu yangu ilinisaidia kuwa smart, Kujua kitu gani nachokifanya mpaka leo mimi nasimama hapa.
Hizo ni dakika zaidi ya 20 ambazo amezungumza kijana msomi ambaye aliamua kuachana na utafutaji wa ajira baada ya kukosa ajira zaidi ya miaka miwili akihangaika aajiriwe serikalini, lakini baadaye akaamua apambane kivyake. Yote na yote umeyasikiliza ndani ya zaidi ya dakika 20 kwenye Ayo TV na millardayo.com. Kutoka mkoani Kigoma, mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV, lakini nyuma ya kamera yupo director wangu anaitwa Oju Blandi. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube.